Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama unavyoona sisi tumekuja hapa ni wazima, lakini kuna ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, babu zetu wamekuja hapa, sio wanahitaji huduma. Kwa hiyo tukitumia muda mwingi sana tunaweza tukawakosea wao pia na kuwanyima haki ya kimsingi. Lakini ningependa kuchukua tu muda mfupi kuitambulisha timu ya watu ambao tumekuja nao kwa pamoja. Kwanza kabisa naweza kutambulisha uongozi wa Resolution Insurance. Ni manager director wa Resolution Insurance. Resolution Insurance, labda nikuelezea tu, Resolution Insurance ni kampuni ambayo inalinda na kutunza kitu chako chochote cha thamani. Ni watu ambao wanatoa bima, kuna bima za afya, kuna bima za ujenzi, kuna bima za majumba, kuna bima ya kila kifaa chako ambacho unahisi cha thamani unataka kukitunza, basi wanatoa bima. Resolution Insurance ni kampuni ambayo ipo takriban Tanzania nzima. Na siku hadi siku matawi yanazidi kuongezeka katika sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tuliposema kwamba tunataka twende Songea kwa ajili ya Harmonize, Resolution Insurance wakasema basi tutaungana na nyinyi, lakini pia wakasema kuwa hatutaki twende Songea mkafanya tamasha tumuimbie watu ambao wenye afya zao tu basi muondoke. Tutengeneze mazingira leo tamasha la Harmonize limguse kila mtu, hata yule ambaye yupo kitandani anaumwa, yupo hospitali, pia naye limguse, aone kuwa yeye ni part of Harmonize. Tunawezaje kuwagusa? Basi pia wakatoa wazo uongozi wa Resolution Insurance kwamba tukifika Songea basi tuhakikishe kuwa tunatembelea katika hospitali ya mkoa na kuonana na baadhi ya watu aidha wenye uhitaji, tuone kuwa tunawezaje kuwasaidia kwa pamoja kutengeneza mazingira wao pia tamasha walione kuwa ni la kwao. Tukasema wazo zuri, ndio maana tukatanguliza ombi katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba bwana nataka tuje Songea kwa ajili ya kufanya Harmonize, lakini tungependezewa kufika katika hospitali ya mkoa ili kuwagusa watu ambao kwa namna moja ama nyingine Mwenyezi Mungu amewabariki maradhi hawatuweza kuhudhuria katika Harmonize, ndio ujio wetu. Lakini sambamba na hilo, nimeongozana na wasanii wenzangu. Huyu hapa anaitwa Country Boy, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia huyu hapa anaitwa Queen Darleen, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania pia. Huyu anaitwa DJ7, ni msanii wa Bongo Flava. Yule pale anaitwa Producer Bonga, yule pale anaitwa Dulla Makabila, na kuna Mbalulu, yule pale anaitwa Jomeka pia. Lakini sambamba na wasanii wenzangu kuna vyombo vya habari tofauti tofauti ambavyo tumekuja navyo, ikiwemo kuna Global TV, kuna Dizzim Online, kuna SamMisago, kuna Bongo Extra Superstar, kuna Bingo Online TV na vyombo vya habari vingine vingi tu ambavyo tumekuja navyo kwa pamoja kuonyesha ushirikiano, kuona kiasi gani kuwa tunalifanikisha hili swala na linafika kwa kila mtu yote ambaye yupo katika mkoa wa Ruvuma. Lakini pia sambamba na hilo la mwisho kabisa, uongozi wa Resolution Insurance wakatoa wazo wakasema tunavyoenda Songea ili kuhakikisha kwamba Harmonize imewagusa hata wale watu ambao hawana nafasi, maskini ya Mungu wamelazwa wako hospitali, labda wamekaa hawawezi kuamka, basi chochote ambacho tutakopo nacho tuwafikishie ili waone kuwa wao ni part of sisi, waone kwamba wao pia ni part of event. So mkurugenzi hapa akatoa proposal na tukanunua mashuka takriban 100, 100 ambayo kwa heshima na taadhimu tutaomba baadaye kuyakabidhi katika ofisi yako Mheshimiwa Dokta. Lakini pia kwa sababu Resolution Insurance ni ofisi ambayo inajihusisha na mambo ya kutoa bima, wakasema basi at least tupate wananchi wa mkoa wa Ruvuma hata 15 tuwapatie bima, wawe na bima za afya ambazo zitakuwa ni tofauti tofauti kutokana na kulingana na muonekano wa uhitaji wa mtu husika. Mwanzo ilikuwa tutoe labda barabarani, lakini pia tukapata wazo, Brother Alphonse hapa akasema kwamba ukitoa tu barabarani sidhani kama itakuwa ni wakati sahihi wa kujua nani ana uhitaji, lakini tukienda hospitali wakati ambao tutakuwa tunapita kuangalia wagonjwa na kuwajulia hali na kuwapa hope, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi, licha ya misaada nini, lakini kitu cha msingi ni kule kumjulia hali mtu. Utakapokuwa unamjulia hali mtu utakuwa unajua kabisa kwamba huyu the way anavyoonekana ana uhitaji, tukimpa bima ya afya itamfaa. So akatoa wazo hilo, tukasema nadhani ni perfect kabisa. So muda ambao tutaenda kuwatembelea wagonjwa na kuwajulia hali, tutakuwa tunaangalia mgonjwa ambaye tunahisi kuwa na uhitaji wa bima ya afya, basi sasa tutaomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Dokta tuandike jina lake na kila kitu, kwa sababu tuko na wataalamu hapa, process za kumpatia bima ya afya zitafuata. Nadhani Hayo tu, kama kuna mengine labda nimkaribishe mkurugenzi hapa azungumze pia. Hayo tu kwa ujumla.
Alafu na bima ya afya ya watu 15 na ni individual ama ni familia? Tutafanya familia. Kwa hiyo kwa kila mtu atayepata bima atapata bima ya familia yake ya watoto watatu, watoto wawili na mke ama mme na yeye mwenyewe. Ina limit ya milioni 3 ya kulazwa na milioni 1 ya outpatient, vile ile unatibiwa ama unanunua dawa. Kwa hivyo kwa outpatient ni milioni 1 na akilazwa gharama ya milioni 3 atakuwa covered na resolution insurance.
Sure.
Kwa hivyo kama Harmonize amesema, pengine tukiangalia hali ya mtu tutachagua watu 15, tutachukua details zao, alafu timu yetu itatengeneza hiyo kadi. Ile kadi atakuwa yeye na wanafamilia watakuwa wanatumia. Kwa hivyo ni washukuru sana na nishukuru ofisi yako kwa kutukaribisha, na tutaanza ni mwanzo mpya, tutakuwa tunashirikiana na hospitali ya yenyu tuone vile tunaweza tukafanya kazi pamoja. Asante sana.
Mimi naamini maradhi ni kawaida kwa kila binadamu, na pia kwa imani yangu ya Kiislamu pia naambia kuwa kuumwa ni ibada. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka ugonjwa uumwe ili ukumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu pia. Kwa sababu unapoumwa automatically unajiuliza hivi, kwa nini naumwa? Kitu gani? Yaani huo ugonjwa umekuwa kwaje? So ukishajiuliza hivyo unajua kwamba kumbe kuna Mwenyezi Mungu na anaweza kunipa maradhi na kuniponya pia. So automatically kuumwa ni ibada, mimi naamini hivyo. So kwa bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nishai kuumwa nikalazwa zamani sana wakati niko mtoto, lakini namshukuru Mungu amekuwa akinikrimu na kunilinda siku zote, asijafikia hivyo. Lakini maradhi ya kawaida tu kama kichwa, malaria huwa yananipata. So naamini kuwa kuumwa ni sunna, na naamini kuwa ni elimu, ni darasa pia ambalo Mwenyezi Mungu anatoa kwa kila mwanadamu ili ajue kwa kuna maradhi.
Huwa inakuwa ni management ndo ina support, inatoa ile idea kwamba twendeni hospitali, au ni wewe? Kwa sababu mara nyingi umekuwa ukiwatarget watu wa aina hiyo.
Mimi naamini mimi ni binadamu tu kama binadamu wa kawaida, na licha ya vitu vyote lakini pia naamini kuna Mungu. So ukiamini kwa kuna Mungu, basi mawazo ya kuangalia ambao hawana yanakujia mara kwa mara. Sina sana kingi, lakini hata kwa kidogo ambacho ninachokipata au watu ambao wanafanya nao kazi kama ulivyozungumza mwanzo management, huwa wananishauri pia kuangalia watu ambao hawana kitu chochote. Hicho namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Umekuwa ukionekana ukisupport watu kwa namna moja nyingine, ishakuletea baraka kwenye kazi yako, that's why unaendeleza mara kwa mara pia.
Mimi nafikiri hivyo kwa sababu hata vitabu vya dini pia wanasema unapotoa kidogo basi Mwenyezi Mungu anakuongezea. Nadhani baraka, shukrani za watu na support ndio kitu pekee ambacho kinafanya mpaka leo wana survive kwenye muziki.
Hongera sana kwa hilo na pongezi nyingi sana kwako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.